Naam, asante sana mpenzi mtazamaji na uchambuzi wetu jioni hii hapa. Tuanzie nchini Marekani ambapo tunaambiwa kwamba Marekani leo hii wameanza rasmi zoezi la kupiga kura. Wanasema zoezi la upigaji kura limeanza kote katika maeneo ya mashariki na kati nchini Marekani baada ya mamilioni ya Wamarekani kupiga kura zao mapema tu. Vituo vya kupiga kura katika majimbo ya mashariki ikiwemo New York vimefunguliwa majira saa 12 asubuhi kwa saa za Marekani, na kadri muda ulivyozidi kusonga, Wamarekani wengi waliendelea kujitokeza kupiga kura zao. Watafiti wa kura za maoni wanasema hakuna mgombea yeyote wa urais kati ya Kamala Harris wa chama cha Demokrati ama Donald Trump wa chama cha Republican ambaye anaongoza katika majimbo muhimu ya Pennsylvania, Michigan, Wisconsin, Georgia pamoja na North Carolina pamoja na Arizona. Wanasema yeyote kati ya Trump pamoja na Harris wanaweza kushinda iwapo watapata ushindi katika majimbo kadhaa muhimu. Kufikia hapo siku ya jana Jumatatu, uchunguzi wa shirika la habari la AFP ulionyesha kuwa kura milioni 82 tayari zilikuwa zimeshapigwa, hivyo ikiwa ni zaidi ya nusu ya kura zote za urais ambazo zilizopigwa miaka 4 iliyopita. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea, tunaambiwa Trump amepiga kura katika eneo la Palm Springs akiwa pamoja na mke wake Melania. Hivi sasa anakuambia rais wa zamani Donald Trump anazungumza na waandishi wa habari huko Palm Springs, Florida, anapopigia kura katika uchaguzi huo. Ameungana na mkewe Melania akiwa amevalia kofia yake nyekundu, anazungumza na vyombo vya habari sasa. Anasema ninajiamini sana na ninaonekana na inaonyesha kama Warepublikani wamejitokeza kwa nguvu, anasema Trump. Trump anasema kwamba aliheshimiwa kuona kwamba mistari ya wapiga kura ni mirefu sana. Anasema tulirudi usiku wa kuamkia jana, anasema akizungumzia mkutano wake wa Michigan. Na wakati pia mambo yakiwa yanaendelea, tunaambiwa kwamba vitisho vya uongo vya mabomu vimesababisha wapiga kura kuhama katika maeneo ya Georgia. Kule kulikuwa na vitisho vitano vya mabomu visivyoamulika katika maeneo ya kupiga kura katika kaunti ya Fulton, Georgia asubuhi ya leo, kulingana na CBS, mshirika wa BBC wa Marekani. Nadia William, mkurugenzi katika usajili wa uchaguzi katika kaunti hiyo, alisema kwamba vitisho hivyo vilisababisha kuhamishwa kwa muda kwa maeneo mawili kwa takriban dakika 30 kila moja katika jimbo ambalo linashindaniwa. Kaunti hiyo ambayo inajumuisha jiji la Atlanta sasa anakuambia linatafuta amri ya mahakama ya kuongeza muda wa maeneo mawili ambayo yameathiriwa kuanzia majira saa 1 saa za huko. Pia wanaripoti mapema kwamba masuala ya kifundi katika kaunti ya Columbia, Pennsylvania yalikuwa yamewazuia baadhi ya wapiga kura kuchanganua kura zao, na afisa wa uchaguzi katika jimbo hilo ambalo linagombaniwa pia aliwasilisha amri ya mahakama ya kuongeza muda kwa wapiga kura hao. Katika upande mwingine, kambi ya wagombea wa Republikani wa Donald Trump imedai kuwa maafisa wake wanne wa uchaguzi walizuiliwa na kufukuzwa kinyume cha sheria katika eneo la kupiga kura huko Philadelphia leo hii asubuhi, siku ya uchaguzi. Huu ni uhalifu na haupaswi kutokea katika uchaguzi wa haki na salama kama ilivyoahidiwa. Taarifa ya kambi hiyo imeeleza huu ni ukiukaji mkubwa kabisa wa imani isiyokubalika, unadhoofisha uwazi pamoja na uchaguzi wa Philadelphia. Watatu kati ya wanne ambao wameongezwa kabla, imeeleza taarifa hiyo. Tunamtaka mwanasheria katika eneo hili na maafisa wa uchaguzi kuchukua hatua mara moja na kuruhusu uangalizi wetu wa uchaguzi, taarifa hiyo iliongeza. Wanasema kwamba kutokuwaruhusu wa Republican kuingia katika chumba hicho kuna ashiria uadilifu wa usalama wa uchaguzi huu wa Pennsylvania. Wakili katika wilaya ya Philadelphia atafanya mkutano na waandishi wa habari ili kutoa taarifa zaidi za uchaguzi majira ya saa 4:30 saa za huko Pennsylvania. Hayo ni ya Marekani, mpenzi mtazamaji, ambapo uchaguzi unaendelea kupamba moto kati ya Donald Trump pamoja na Kamala Harris. Sasa tutoke kidogo Marekani, twende tukaangalia ambacho kinaendelea kule nchini Ukraini pamoja na Urusi. Tunaambiwa kwamba shambulio la Urusi limeua takribani watu sita. Watu sita wameuawa kutokana na mashambulizi ya makombora ya Urusi katika mji wa kusini mashariki mwa Ukraini. Hayo ni kwa mujibu wa maafisa katika mji huo.
Ivan Voleda ambaye ni mkuu wa jeshi katika eneo hilo amesema idadi ya waliojeruhiwa kutokana na mashambulizi hayo imeongezeka na kufikia watu 16, ingawa ofisi ya mwendesha mashtaka mkuu katika mji wa Kiev imesema kwamba watu 20 ndio waliojeruhiwa. Hayo yakiarifiwa, mkuu wa kukabiliana na usambazaji wa habari za uongo katika Baraza la Usalama la Ukraini amesema kuwa vikosi vya Korea Kaskazini ambavyo vimetumwa kuisaidia Urusi katika vita tayari vimeshambuliwa na jeshi la Ukraini. Kamanda huyo ameandika hayo katika mtandao wa kijamii wa Telegram, ila hakutoa taarifa zaidi. Taarifa za kiintelijensia za Marekani wanasema Korea Kusini pamoja na Ukraini zimesema kuwa Korea Kaskazini imetuma vikosi vya wanajeshi takriban 12,000 katika vita hivyo katika mkataba wa Urusi. Wakati hayo yakiwa yanaendelea huko nchini Ukraini, tunaambiwa kwamba Indonesia kule mlipuko mpya wa volkano wa Lewotobi anakuambia umesababisha vifo. Volkano mashariki mwa Indonesia imelipuka tena siku ya leo Jumanne Novemba 5, ikionyesha safu ya majivu angani siku moja tu baada ya kurusha moto katika vijiji jirani na kuua watu 9. Wanasema mlima wa volkano katika eneo hilo lenye urefu wa mita 1703 ulioko katika kisiwa cha kitalii cha Flores, anasema ulirusha mawe ya moto katika maeneo ambayo yanakaliwa na watu, ambayo yalichoma moto nyumba zao siku ya usiku wa kuamkia leo hii Jumanne. Hapo awali mamlaka iliripoti vifo 10 kabla ya kurekebisha takwimu na kubaini idadi ndogo ya vifo. Watu kadhaa wamejeruhiwa. Mamlaka katika eneo hilo zimeanzisha eneo salama lenye eneo la kilomita 7 kuzunguka volkano hiyo na kuwataka wakazi pamoja na watalii kutokaribia eneo hilo. Zaidi ya watu 10,000 wameathiriwa na mlipuko huo kulingana na mamlaka volkano hiyo ambayo ilipata mtiririko na mtikisiko na mlipuko mingi wiki iliyopita, ikionyesha nguzo za majivu kati ya mita 500 mpaka 2000 angani kwa siku kadhaa mfululizo. Na kule nchini Sudani tunaambiwa kwamba raia zaidi ya 10 wameuawa usiku wa kuamkia leo hii katika mashambulio ambayo yamehusishwa na wanamgambo wa RSF katika jimbo la Al Jazeera katikati mwa Sudani. Wanaharakati wanaunga mkono demokrasia wamesema siku ya leo. Wanasema kamati ya upinzani ya madai ambayo ni ya mtandao wa wanaharakati ambao unaunga mkono demokrasia imetangaza katika taarifa kwamba kundi la RSF limewaua raia zaidi ya 10 siku ya Jumatatu usiku kuamkia leo hii Jumanne, kilomita 85 tu kaskazini mashariki mwa Wadi. Wanasema ghasia hizo katika jimbo hilo ambalo linadhibitiwa na jeshi la serikali katika vita dhidi ya vikosi vya msaada vya haraka vimeongezeka kwa kiasi kikubwa katika mwezi uliopita na kusababisha vifo vya watu 200 kulingana na mamlaka za madaktari ambao wasio na mipaka. Pia wanasema zimesababisha takribani watu 135,000 kuyahama makazi yao katika majimbo ya Kassala pamoja na Gadelia kulingana na ofisi ya Umoja wa Mataifa pamoja na masuala ya kibinadamu ya OCHA. Wanasema hayo yanajiri wakati mashirika ya kimataifa ya kutetea haki za kibinadamu yanasema kwamba wapiganaji wa RSF nchini Sudani wamekuwa wakiwafukuza raia kutoka katika vijiji vyao huku wakiwafanyia vitendo vya ukatili pamoja na unyanyasaji.